Muna Love, Mama Patrick, amekuwa ni moja kati ya walokole ambao wanazungumziwa sana mtandaoni, na hii yote imetokana na jinsi yeye alivyoamua kuishi maisha yake mtandaoni. Hasa hasa Instagram. Kama umemfollow Muna utagundua kwamba Muna ni free minded. Muna Love, yani ana love na maisha yake, yani anaishi, ana enjoy vile anavyotaka yeye. Unajua anacheza, amekuwa mtu ambaye anajiacha sana. Amefanya surgery, anasema nimefanya surgery. Yes, kwa sababu ya muonekano wake, lakini pia amekuwa anacheza sana, anakata mauno na anasema kabisa anamchezea Yesu kwa sababu amemuokoa, yeye ni mlokole. Lakini watu wamekuwa wanamwandama sana, wanamtukana sana kwenye comments, yani wanamtukana sana sana, naweza nikasema hivyo, katika walokole ambao wako wazi mitandaoni na wanatukanwa sana, Muna Love ni moja kati ya hao walokole ambao wanatukanwa sana mtandaoni. Sasa kuna hizi picha mpya ambazo amezipost actually, na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Rick Media TZ tumeziposti hizo picha na tukauliza unapenda kitu gani kutoka kwa Muna Love. Watu wametiririka kule, wameongea vile ambavyo wanavipenda kutoka kwa Muna Love. Wengine wametukana, Muna mwenyewe kacheka pale akaandika da. So yeah, Muna Love ni free minded, naweza nikasema hivyo. Sasa kuna hizi picha hizi ambazo nakwambia ni mpya amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akiwa amevaa suruali, amevaa ndani, amevaa sijui ni boxer hii iko juu, alafu amevaa na suruali amevalia chini ya makalio kidogo. So akaandika ujumbe hapa, nikaona nije nikusomea. Ameandika, so kwa sababu nimevaa hivi sijaokoka, kwa sababu nilifanya surgery ya tumbo sijaokoka, kwa sababu nacheza sijaokoka, kwamba ni sitakiwi kuwa na furaha, kuenjoy, kucheza, sitakiwi kuwa kama binadamu wengine kisa nimeokoka. Hizo hukumu zote ni mavazi tu na kucheza ndio sio uokovu. Mtu aliyechora tatuu kabla ya uokovu hajaokoka. Mtu akiwa na tatuu na akimpokea Yesu bado sio mwokovu. Mnaweza kuniambia uokovu ni nini? Je, imani inahusiana na mavazi? Mavazi, tatuu, kutoboa, kupaka rangi kichwani kunahusiana na imani? Ina maana wasiookoka hawatouona ufalme wa Mungu, au hao wanaovaa na kutoboa na kuchora tatuu au hereni hawatouona ufalme wa Mungu? Mna uhakika? Mliosoma Biblia mtusaidie sie tunaopigwa mawe kuwa hatutambuliki, ingawa kwa imani yangu ninaamini Mungu anatupenda na kutubariki kwa sababu Yesu amekuwa akijibu kila ombi langu. Sasa nikiona hizi hukumu kuna muda najiuliza na kutamani Yesu afanye jambo fulani. Pengine wenzangu imani yenu ndogo au mnakosea wapi? Alafu akaandika slide namba 2 my point. Ngoja niangalie slide namba 2. Inasema, you don't know my story, you don't know what God has done for me. So before you think something is wrong with me, take your time. Hapo kuna mahubiri ambayo ameyaweka hapo. Alafu ndo akaja kuandika huku, ina maana slide namba 2 my point. Anasema chambeni wale wenye hasira, kesho nakuja na boxer wapendwa wangu. So malizeni hasira leo. Nako wamemtukana pia huko kwenye hii posti. Wanasema wewe mama ushavurugwa na nani? Da. Kuna mwingine anasema wewe mwenyewe tu huamini kama umeokoka. Kuna mtu anasema siku hiyo furushi likiregea anasema yani furushi kwamba alivyofanya surgery ya makalio yakiregea ndo atajua. Do, watu wana maneno. Lakini pia kuna hii post nyingine ameandika, Mfalme Daudi si alimchezea Yesu mpaka nguo zikaanguka, yangu inakuja. Yani nitakata uno moja hivi. Anasema yani nitakata uno moja hivi la shukrani mpaka mbingu zitafunguka na kunishushia baraka zingine, alafu majaji wa mbinguni mtaamua. Akacheka akasema na mimi nitasimama kwenye imani yangu. That's Muna Love. I just love Muna Love kwa sababu she is free minded. Yani napenda watu ambao wanajua kuhandle stress za watu wanao comment negative. Sijasema kwamba naungana na yeye anachokifanya wala napingana na yeye, ila nimesema napenda watu ambao wanajua kuhandle watu ambao wana negative comments. Mmoja ni Muna Love, mwingine ni Lulu Elizabeth Michael. Wanajua how to handle haters. And I love that spirit because eish, haters always gonna hate. They are there to hate you whatever you're doing, whether good or bad. They are just hating. So if you handle them well, you're perfect. Drop your comment. Unapenda nini kutoka kwa Muna Love? Drop your comment there. Bye bye.